Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unakumbuka leo nikuletea hapa taarifa kuhusiana na Tanashadonna Oketch kusema kwamba waheshimu wanawake wote wanaofanya kila kitu kwa ajili ya watoto wao, na kiukweli inabidi waheshimu. Sasa hii imeweza kuzua gumzo kubwa sana, na kila media imekuwa ikielezea jinsi gani ambavyo hii caption katika kurasa wa Instagram upande wa Insta story ya Tanashadonna Oketch ikiashiria jinsi gani ambavyo Diamond hawajibiki kwa lolote. Sasa ni kwamba kwa jinsi ambavyo imeonekana ni kama Diamond anashindwa kabisa kuelewa kabisa kwamba inabidi atoe matunzo kwa mwanae Naseeb Junior. Sasa ni kwamba kuna ujumbe mwingine ambao Tanasha ameweza kuweka na kusema God is going to turn your private prayers into public miracles. Anasema kwamba Mungu ataenda kubadilisha yale maombi yako ambayo unayafanya ukiwa katika siri au ukiwa mwenyewe binafsi, inakuja kuletea miracles ambayo ni maajabu katika watu katika hadhara, au sio? Kwamba unapoomba ukiwa umejificha huko zako chumbani, umeomba zako freshi, lakini Mungu atakuja kukupa maajabu hadhara, katika hadhara ni kila mtu atakuja kufurahia baraka na nini aliyokupa wakati ukiwa unaomba ukiwa umejificha au ukiwa chumbani. Yani zile private prayers, kwa maombi ambayo ni asiri, hakuna mtu yoyote anayajua. Sasa hii ikiashiria kabisa kwamba ipo siku moja Tanashadonna Oketch Mungu atakuja kumbariki kwa jinsi ambavyo anapambana kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanae Naseeb Junior, lakini pia inawezekana pia kuweza kumpa baraka hizo, kwa sababu tunaona Diamond yuko busy na vitu vingine, lakini pia amekuwa akimnyanyasa Tanasha na kutompa matunzo yale muhimu. Lakini pia ukiachia mbali na Diamond labda kusakamwa na watu wengi leo ni kuhusiana na maombi yake, kwa sababu kikubwa tunaona Tanashadonna Oketch naye pia anatamani kuwa mwanamuziki mkubwa. Aliwahi kupata nafasi kwa Diamond na waliweza kufanya kazi pamoja ya Gere, lakini pia haikutosha. Ni kwamba Tanashadonna Oketch ameamua sasa kupambana yeye mwenyewe kuweza kusimama kwa miguu yake mwenyewe, lakini ile track iliweza kumpa umaarufu mkubwa sana. Sasa haijulikani ni kwa nini Tanasha anaongea kwamba ipo siku moja Mungu atakuja kumuinua na kuweza kumpa kile kitu alichokuwa anakiomba katika siku za usoni. Dondosha maoni yako kuhusiana na hili, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.